Wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah almutasif bisifati alkamali alman'ut bin-nu'ut aljalali alladhi alima ma kana wa ma yakunu wa ma huwa ka'in fil hali wal mali. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad, tumekusanyika katika msiba wa mzee wetu. Allah amemhitari, hatuna budi kusema kwa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu na wale ndugu zetu ambao pengine hawajakuwa katika neema ya Uislamu, jambo ambalo limemfika mzee wetu ni lote letu sote, na ndio amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ametuelekeza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema, innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turaduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Mungu subhanahu wa ta'ala asema, hakika ya mauti ambayo mnafanya juhudi watu ili msukutane na hayo mauti, hakika mauti mtakutana nayo, kisha mtarudishwa kwa mjuzi wa mambo ya ghaibu na mtenda kubainishiwa, mtenda kulipwa kwa yote ambayo mlikuwa mkiyafanya. Ndugu zangu, kwa kuwa jambo la kufa ni jambo lazima, kubwa zaidi ni kujitahidi kufanya yale ambayo utakapokuwa tumeondoka duniani tuna kile ambacho tulichokitengeneza kitakwenda kutusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha ya dunia, Mungu asema uhai wa dunia ni lahu wa laibu, ni upuuzi na ni upumbavu, yaani hauna maana uhai wa dunia. Ukisema hivyo mtu wakati amejenga astarehe afanyaje, amwambia maisha ya dunia ni upumbavu, waweza ukawa kichwani kama hayaingii, lakini kweli ni upumbavu na ni upuuzi. Kivipi ndugu zanguni? Leo waweza ukajiandaa na mazingira yako ya kiulimwengu, mambo yamekaa vizuri, ghafla hupo umeenda katika maisha mengine. Sasa huoni kwamba kile ambacho umekitengeneza hakikuwa na maana yote wala hakina faida na wewe, ni upuuzi. Lakini ukijenga vizuri yale unayoelekezwa na viongozi wetu wa dini ukatengeneza, basi baada ya kuwa maisha hayo ukishaondoka tayari katika yale maisha ambayo ni bora na yenye kubaki. Mungu subhanahu wa ta'ala anatueleza asema, bal tuhibuna al-ajila watadharuna al-akhira, bali mwapenda sana uhai wa kiulimwengu, maisha ya ulimwengu, lakini maisha mafupi sana, twaiacha akhera ambayo ndiyo yenye faida kwetu. Hivi ukiambiwa Mungu asema wal akhiratu khairun laka minal ula, dunia sio bora kuliko nini? Akhera. Kwa hiyo sio bora kinini? Kwa vyovyote kavyokuwa unajijenga, ghafla hupo. Lakini ukishaondoka duniani, namalizia shekhe wangu kutoka na muda nao, baada ya kuwa ushaondoka duniani tayari yale yote ambayo ulikuwa umeyatenda umeyakuta na yamepanuliwa ziada. Dunia unaishi utakavyokuwa unaishi, lakini mtu wa wasiwasi. Ukiwa umeeneza bwana, waambiwa pamoja na hivyo lakini hutakiwi kutumia chumvi. Chumvi muhimu katika kula, lakini tayari hebu ona umuhimu wake, ushaondolewa jambo hilo. Lakini pia hata unayo nafasi waambie bwana, sukari usitumie, wakati moyo wapenda, lakini si nafasi yake. Lakini akhera hakuna mpango wa namna hiyo, kwa kuwa hakuna kufa. Maana utapokuwa na wasiwasi nifanye, maana kitu naweza nikaondoka. Akhera hakuna tena mpango wa kufa huko peponi, wala hakuna mpango wa kuugua, wala hakuna uzee ambao ndio wasiwasi. Maisha wasema fainali ni uzeeni. Sasa hakuna habari ya fainali tena, ni ujana kwenda mbele. Kwa hiyo kikubwa tuandaeni maisha ya kiakhera, kwa kuwa ndiyo maisha ambayo yenye kubaki kuliko ulimwengu utakavyojenga. Ghafla tu utakuwa tena hupo duniani. Kwa haya machache ndugu zangu, tujitahidi katika kuijenga au akhera yetu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.